Positive mindset. Maneno mengi mengi. Na mtu mmoja mke wake akampokea mbio mbio jioni, usiku, amekuja kwa kuchelewa, alikuwa na ukaguzi, ni mhasibu, amekuwa na maauditor, ripoti ngumu, amefika kwa kuchelewa, amefika nyumbani. Najua umetoka kwa mahawara zako, anambia tena hawara mwingine anakusalimia. Yaani huyo wa mwisho amekusalimia kabisa, salamu nyingi naye amezimia. Anamwamsha, halo halo, ameshapandisha na pressure. Yaani kuna vitu vingine vya ajabu ambavyo haviko hapa duniani, lakini lazima upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. Biblia ninayosoma inaniambia huyo mwanamke alipoona ya kwamba mtoto amekwisha kufa, hakuanza kucomplain, hakuanza kuzungumza, hakuanza kusema chochote. Biblia ninayosoma inaniambia akabeba yule mtoto, akapandisha juu idarini, akampeleka kwenye chumba cha Elisha, akamlaza hapo kwenye hiyo room, kwenye kitanda, akampigia mume wake simu. Mume wake anamuuliza, mama, unaenda wapi leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Anamwambia si neno. Kwa Kiingereza anasema never mind, si neno, si neno. Mtoto wa pekee amekufa, umemlaza kitandani maiti, na unamwambia mume wako si neno. Biblia inasema kwamba akamwambia nipelekee dereva na gari, mwendesha punda na farasi haraka. Akaondoka akaenda mpaka kwa Elisha. Alipokuwa njiani, kabla ya kumfikia Elisha, Elisha akamuona kwa mbali. Akamwambia yule kijana wake anayemhudumia, mwinjilisti wake, anaitwa Gehazi, hebu nenda kamwambie yule mwanamke, hujambo, mume wako hajambo, na mtoto hajambo. Yule mama anaenda, alipofika kwa yule mwinjilisti, mwinjilisti anamuuliza, eti mama, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, mama anasema tumaini letu. Bwana asifiwe, amen. Eti mama, hujambo, mume wako hajambo, na mtoto hajambo, na unyie wazima, familia wote hamjambo? Anasema wote hawajambo. Sijawahi kuona ujasiri mkubwa kama huu. The statement of hope. Statement of hope. Neno la matumaini. Akamwambia hawajambo. Anakiri ndani hatujambo, ijapokuwa ameacha maiti mdomo. Sasa alipofika mbele za Elisha, akainama akalia kwa machungu, machozi ya msiba, alienda kulilia kwenye miguu ya Elisha. Elisha akajua ya kwamba mtoto amekufa. Akamwambia Gehazi, chukua fimbo yangu, nenda uende ukamwekee mtoto fimbo hii, naye ataamka. Yule mwanamke akamwambia, fimbo na iende, lakini aishivyo Mungu, wewe sikuachi, mguu kwa mguu. Kwa nini? Sadaka zangu umekula. Mambo ya kuniagizia mwinjilisti ukome. Umekula sadaka zangu, umelala nyumbani kwangu, leo nikuache hapa nifike huko msiba wenyewe sijapiga yowe, sijamwambia jirani, sijamwambia mtu yeyote. Anambia tafadhali, tutaenda wote. Lakini Elisha akamwambia Gehazi, nenda na hii fimbo, usimsalimie mtu njiani, na mtu akikusalimia usimjibu. Sasa ukutane na mwinjilisti kama huyu au mchungaji Kidago au John Sembatwa, anapita mitaa ya Dar es Salaam. Bwana asifiwe mtumishi. Hakuna adhabu ngumu kama hiyo hapo. Lakini kilichosababisha mpaka akaambiwa asizungumze na mtu njiani ni kiherehere. Kwa vyovyote vile huyu bwana alikuwa ni mtu anaongea ongea sana. Na wakati anaongea angeharibu na kuharibu ile nguvu ya muujiza ambayo yule mama ameshaitengeneza kwenye self discipline. Hajaeleza negativity kwenye familia yake. Ameprotect habari mbaya ambazo hataki ziwe published kwa watu. Na huyu mwinjilisti sasa Akienda kwa sababu ya wapendwa. Bwana asifiwe mwinjilisti, habari za ibada za morning glory, habari za ibada ya evening glory, mimi ni mshiriki wa pale, natoka sijui kanisa la Saint Teresia, sijui nini sijui nini. Mungu akubariki sana, nabarikiwa na huduma yenu. Mwinjilisti yuko barabarani na fimbo yake. Bwana asifiwe, aongei chochote mwanzo mpaka mwisho wa safari. Kwa nini aliambiwa asiongee? Aliambiwa asiongee kwa sababu angesalimiwa. Mwinjilisti, Bwana asifiwe, amen. Habari za kwako? Si jambo. Mnaenda wapi? Unaenda wapi? Manake Waswahili ndivyo wanavyosalimia. Unaenda wapi? Naenda kwa mwanamke Mshunami. Yaani yule mwanamke nilikaga kwao, tukakaa na Elisha, akatupa na sadaka yake, akatujengea nyumba, tukaweka na kitanda. Yule mama anapika juisi, yule mama anapika samaki, yule mama anapikaga kitimoto. Tumekula sana nyumbani kwake. Alikuwa mzee. Yaani dunia hii jamani ina matatizo. Yaani ukae ukijua alizaa mtoto kwa uzee, mume wake kikongwe, na sadaka katoa na maombi tumemfanyia, lakini mtoto wake kafa. Hivi naenda na fimbo, naenda kuweka, kama ataamka sijui, kama atakufa sijui. Yaani na hizo negativity, hii ni principle, hii ni sheria ya asili. Hizo negativity ambazo zinakuwepo wakati unaelezea, kunakuwa na element ya kufisha, ya kuua yale mambo ambayo yako ndani yako. Usifikiri ya kwamba huyu kijana mwinjilisti kuambiwa usimsalimie mtu na mtu akikusalimia usijibu, haikuwa ni gharama ndogo. Wala usifikiri Mungu alikuwa mjinga kumfunga mchungaji akaweka kufuli hapo kwenye mdomo kwa miezi 9. Sio gharama ndogo. Ni kwa sababu lazima uangalie mambo yako, unamueleza nani, unazungumza wapi na saa ngapi na kwa nini unaongea. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya.